Natumai mnanifahamu. Ndugu zangu, habari za asubuhi. Idi Mubarak. Awali ya yote naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa kutujalia kukutana siku ya leo tukiwa na afya njema na siha njema, lakini siku ya leo tukiwa ni Idi pili, tukiendelea kusherehekea sikukuu ya Idi kwa amani na upendo mkubwa. Ndugu waandishi wa habari, niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wetu, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, ambaye kwa kweli alipenda akutane na nyinyi asubuhi ya leo, na kwa kweli alikuwa tayari hata asubuhi alikuwa ameshajiandaa kuja, lakini kutokana na mambo ambayo yameibuka, changamoto, mambo yako mengi, kwa amenituma nije niwakilishe, lakini ameniambia kabla hujawaambia kile ambacho alitaka awaambie, niwaambie kwamba anawapenda sana. Haya basi, ndugu zangu, leo tarehe 15 Mei ni siku ambayo kila mwaka siku hii huwa tunaadhimisha siku ya kimataifa ya familia. Na siku hii ya kimataifa ya familia ambayo kama nilivyosema tunaadhimisha tarehe 15 mwezi wa 5 ya kila mwaka, ni siku ambayo ilizinduliwa rasmi na Mkutano Mkuu wa Umoja wa Mataifa mwaka 1989. Lakini haikuanza kuadhimishwa mwaka huo. Ilisubiri mpaka mwaka 1993 ambapo sasa azimio la Umoja wa Mataifa namba 47 mkoaji 237 ndio lilipitishwa. Ilikuwa ni mwezi wa 9 tarehe 20, na lilisema kwamba sasa mataifa yote yawe yanaadhimisha kama jamii ya kimataifa siku ya familia duniani, na akatenga au Umoja wa Mataifa katenga tarehe 15 ya mwezi wa 5 kila mwaka kwa ajili ya maadhimisho ya siku ya familia ya siku ya familia. Lakini nimesema ilikuwa ni Septemba, kwa hiyo utaona mwaka ulikuwa unaisha. Maadhimisho hasa yalianza mwaka uliofuata, yani mwaka 1994. Kwa leo pamoja na sherehe za Idi tunaadhimisha vile vile siku ya familia